Ndio uchezaji wake ule ule.
Yaani tafu.
Yaani ule tafu kama unavyomwona Jeremy Jita hapo, ushamshuhudia huyo?
Hapana.
Kameruni mmoja huyo. Alikuwa anacheza Chelsea fullback moja kubwa.
Damaro bwana jana ameondoka na red card. Anafungua, anagonga nge.
Alikuwa na kadi ya standard yake kwenye ubora wake. Angalia Pacome ile pasi, kavunja mistari miwili Chagamba ile pasi.
Kutembeza pasi mkute muhusika.
Chagamba ile pasi anapiga Iniesta.
Fainali hawa wawili walioenda wamestahili. Wewe umefeli, Singida amefeli, wamestahili.
Wamestahili. Wamestahili, wamestahili.
No.
Chagamba, hao wachezaji watano ndo kuna watu sasa hivi wanafanya mikono hivi.
Wapiga dua zao za shukrani.
Wanajua riziki. Mzamiru Yassin hata Simba asingefika. Angesema ajivunie nyumbani, Simba asingefika.
Kila anatangazwa leo Young African. Wewe kwako utajisikiaje kumkosa katika wale ambao ulikuwa unawatamani? Riziki.
Riziki. Kama wachezaji watano waoneshi, namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule, analeta sifa. Ataenda kuchukua Miraji mara moja hapo kutoka Morogoro, ataambiwa Mkameruni huyu. Bila ile.
Kwamba wewe nenda ukamalizie.
Yaani unaweza kusema kama mabeki wamestopishwa ile. Kuna singeli moja inaitwa Ganda.
Afu
Yaani ile Pacome kama anataka kurudi golini kwake.
mwana mtu huyu.
Alafu ule mpira ukija kuangalia unaweza kusema ule mpira Chagamba, yani kama vile ulikuwa Medidamaro, hamna kitu ambacho kilichokuwa kinamtesa. Yaani mimi nimetoka sehemu ambayo umeona nilikuwa nakaa benki, kuna bomu linaenda kufatuka muda si mrefu pale Unyamani. Tulia. Yaani sasa hivi lishawiva. Anasubiri mtu arushe hata kisindano tu.
Chuma kikubali.
Oya. Hey. Yaani mimi huyu kocha huyu Steve Barker anaposema anataka watano.
Kutoka nyumbani ambako nimetoka mpaka kufika mahali ambapo Miraji anafanyia mazoezi uwanja wa Songasi hapa Mbande ni kilomita takriban 24, lakini kilichonileta cha kwanza kabisa jana Young African wamefuzu kwenda hatua ya fainali Mapinduzi Cup 25 26 na kitamenyana kati ya Young African dhidi ya Azam ambaye alitangulia kwa kumpiga mnyama Simba. Kina Miraji walilala juzi, jana mtani wao ametangulia kwenda fainali. Lakini kikubwa ambacho kimenifurahisha leo ni kwamba Miraji hajaja peke yake kufanya mazoezi. Amemwamsha kijana wake Abduli, akamwambia leo tunaenda kutwanga wote. Ana dribble mali kule kama doku. Lakini achana na hicho ni kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusiana na mpira hapa nyumbani, lakini kile kinachoendelea AFCON wote tunakiona. Usisahau kwamba tunawezeshwa na wababa ya bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia utapata bima kwa ajili ya ujenzi, bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale Kauga Kanzu Classic, anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa wale wanaopatikana Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Serenti Sauna wanaokupa huduma ya mazoezi kiafya, kuulinda mwili wako kabla ya kukumbana na magonjwa. Wanakupa huduma ya spa, massage pamoja na sauna yenyewe. Miraji mara moja Che Guevara. Abduli kama doku.
Wawe. Si unajua sina ulisi wa kumwachia zaidi ya sanaa miguu yangu.
Yaani kama doku.
Kwa hiyo ndo ulisi wake sasa hivi.
Mbona kama mvivu?
Ah, sio mvivu.
Au umri bado.
Unajua uwanja vile vile nao tunaona una kichanga sana.
Uwanja huu.
Kwa hiyo ndo nimemwambia kidogo asogee sogee mali, asogee na mali ili aeke. Kwa sababu Abduli viwanja anavyofanyia mazoezi yani vina standard ya ubora sana. Abduli mazoezi afanye hapa, anafanya sehemu moja panaitwa Kitonga huko. Kuna akademia za watoto ndo nampelekaga. Sasa unapomleta sehemu kama hii
Inampa changamoto, mchanga mwingi huo.
lakini anaongeza ufiti kwenye miguu yake.
Ndio stamina.
Ila akienda kule awe na speed yani. Unajua Abduli hakunishuhudia mimi kipindi nacheza.
Kweli, kweli.
Ushanielewa? Lakini ndo namwachia ulisi wa mwisho mwisho.
Ndio unamwachia mwisho mwisho. Jana Miraji.
Sina kibanda mimi cha kulisi. Miguu yangu ndo ulisi wake.
Jana Miraji, kilichotokea jana ni kwamba tumeshapata ile confirmation ama tumethibitishiwa kabisa ya kwamba fainali ya Mapinduzi itakuwa baina ya Azam FC majirani zako dhidi ya Young African watani zako.
Ndio. Ndio.
Yaani umeachwa tu, yani huyu jirani huyu mtani.
Wewe mnafiki sana shikaji wangu. Yaani Chagamba unajipa kama hujui fainali kaingia nani na nani, alafu mipira yote umecheki. Na wewe mduara wewe.
Lakini Miraji, kile ambacho kimetokea jana, Singida kidogo ametupa mchezo ambao umekuwa tough kidogo. Wametupa mchezo ambao tumeuona unaonekana kabisa kwamba hii ilikuwa na hadhi ya kuwa nusu fainali, lakini vile vile bado kuna kile ambacho huwa wanakizungumza mara kwa mara, matumizi ya nafasi kwao yakawa ni finyu.
Young African hakutumia baadhi ya nafasi, lakini alipata nafasi ambayo imempa goli la kumpeleka fainali. Kwanza mchezo kwa kweli uliuonaje?
Chagamba, mchezo wa jana ukiuangalia kipindi cha kwanza ulikuwa 50-50.
Ndio. Kwamba yote anaweza kapita.
Ukiangalia Singida alihitaji goli la mapema, Yanga alihitaji goli la mapema. Bato kubwa lilikuwa kati. Ushaelewa, Singida wana viungo wazuri, Yanga wana viungo wazuri. Kwa hiyo lazima kati wapishane.
Ndio.
Na ukija kuangalia Mohamed Damaro, hamna kitu ambacho kilichokuwa kinamtesa. Yaani mimi nimetoka sehemu ambayo umeona nilikuwa nakaa benchi. Nimekuja sehemu ambayo sky bench.
Alafu timu kubwa.
Alafu timu kubwa, sehemu nilotoka timu ndogo. Ina misimu sijui miwili sijui mmoja, hizi dharau hizi. Kwa hiyo walikuwa wanaonesha kama nyinyi mmefanya makosa.
Yaani kama ukimwangalia kwa anacheza kwa hasira sana. Yaani kama kile kitu kiko hapa.
Hiyo ndio standard yake.
Mimi naona kama kweli alikuwa anataka kuwaonyesha kwamba
Hapana, yani ule ndio ubora wake. Alafu Chagamba unatakiwa uelewe kitu kimoja. Yanga dirisha dogo anavyoitengeneza timu yake. Hataki kufanya makosa kama alivyofanya dirisha kubwa.
Ndio.
Anahitaji mchezaji yote anaingia dirisha dogo awe tayari.
Awe tayari. Na ndio maana wanaingia moja kwa moja.
Hilo ndio dhumuni la dirisha dogo. Umeona? Kwa hiyo Mohamed Damaro anaenda kutuonesha kama sisi ipo tayari. Chagamba toka aje Gamondi nini Singida Black Star, sikufichi Mohamed Damaro maisha yake yalikuwa magumu sana.
Maisha kama
Lakini kipindi alichokuwa Uchebe, Mohamed Damaro alikuwa anaishi.
Aliishi. Ndio.
Umeona makocha karibuni yote alikuwa anaishi. Ila alivyokuja Gamondi, Mohamed Damaro maisha yake pale ya kwanza first 11 alikuwa magumu.
Yakawa magumu.
Lakini Chagamba ndo pale tunarudi pale pale. Umeona mchezaji huko anaweza asifanye kitu huko akaja kufanya kitu. Akatoka timu ndogo watu wakamwona kawaida, akaenda timu kubwa, umeona akaonekana lulu.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Tushaona umeona Maulaya, Maasia na mpaka Afrika hapa tunaona. Kwa hiyo kwa Mohamed Damaro sisi tunaangalia nafasi yake anaopewa anaenda kucheza. Umeona hili swala huko alikuwa achezi alifanya nini?
Ndio.
Hili aliwezi kutupa jibu.
Lishafutika tayari.
Tunataka tujiridhishe pale anapopata nafasi. Umeona kwa sababu Chagamba makocha wana siri nyingi sana na wachezaji.
Yaani hapa anaandika namba mpya. Ndio.
Unaweza kumkuta mchezaji achezi, kumbe ana mambo yake binafsi kabisa na kocha. Umeona?
Sio kiwango.
Wala sio kiwango. Mambo yake binafsi kabisa na kocha. Kwa hiyo kwa Mohamed Damaro kwa kitu anachotuonesha sasa hivi, anaenda kuonesha kama yeye ipo tayari.
Lakini Miraji ni kama Singida wanamfahamu Mohamed Damaro kisaikolojia. Jana umeona walivyocheza naye jana?
Chagamba sio Mohamed Damaro. Singida wanaifahamu sana Yanga kuliko Yanga kuifahamu Singida. Kwa sababu Chagamba hizi timu za madaraja la kati wanazifahamu sana hizi timu kubwa.
Wanazifuatilia kila siku.
Ehe, na wanapocheza lazima laini lazima wacheze kwenye ubora mkubwa sana. Na lazima wajitoe sana. Kwa sababu anajua tunaangaliwa na wengi. Na hii inaweza ikawa njia ya kuondoka. Umeona? Na ukija kuangalia bwana Chagamba unaweza wewe usimuone mwenzako akamuona mbona ile mali wewe ukaidharau.
Lakini mwenzako akaona ile mbona mali ile. Ndio.
Kwa hiyo lazima wajitoe. Kwa hiyo Singida anaijua sana Yanga kuliko Yanga anavyoijua Singida. Umeona? Yanga anaifuatilia Singida kwa mchezaji mmoja mmoja, nani anawika sasa hivi?
Ndio, tuangalie kama tunaweza tukapita naye.
Mtu fulani, mtu fulani. Kumbe huyu ndo anawaka, poa, tunapita naye. Alafu anamkagua baadhi ya michezo. Lakini Singida Yanga hata acheze na Mbande FC mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki.
Singida akipata nafasi wachezaji wote wataangalia. Kwa hiyo wanaijua Yanga inapocheza mchezo mdogo, wanaijua Yanga inapocheza mchezo mkubwa.
Inapocheza mchezo mkubwa. Damaro bwana jana ameondoka na red card. Anafungua.
Alikuwa na kadi ya njano ya kwanza, akaenda kuleta shida, kadi ya njano ya pili kaenda juu, kweli alifungua kimtindo. Ukija kuangalia ni kweli kadi ya njano ya pili. Umeona, lakini na Morris Chuku naye kazingua. Ndo kitu ambacho Chagamba tunachokiongea. Mchezaji mkubwa kuna kipindi lazima uoneshe wewe ni mkubwa. Umeona, kuzizuia hasira zako kipindi damu ishachemka. Kwa sababu utaenda kwa cost wenzako. Haya, ingekuwa ligi kuu.
Hapo una mechi kadhaa huko nje.
Una mechi kadhaa afu uje kuangalia ndio mchezaji tegemezi. Unaenda kwa cost wenzako. Kwa hiyo kuna kipindi lazima umeona uweze umeona hasira zako kuzizuia.
Kuzuia, unadhibiti.
Umeona kama ile ya Duchu, ule ni utoto. Duchu ule ni utoto, tunakubali alikuwa kwenye tempa. Lakini Duchu kashapitia matukio yale mengi, kashawaona kaka zake. Kwa hiyo yeye alitakiwa apite mule mule kwenye misingi iliyokuwa bora. Amfuate tu refa kwa lugha ambayo ilikuwa sahihi. Kwa hiyo kuna kipindi basi tu unaacha dunia ishaona, dunia yenyewe itatoa majibu. Ushanielewa, kama kufungiwa, umeona, kama kusamehewa, dunia yenyewe ndio itatoa majibu. Lakini Lazima kuna kipindi Chagamba unapokuwa mkubwa au unapochezea timu kubwa au unapochezea timu ndogo, lazima uoneshe mimi ni mchezaji mkubwa nipo sehemu ndogo. Unapocheza kwenye timu kubwa lazima uoneshe mimi mchezaji mkubwa nipo kwenye timu kubwa. Nidhamu namba moja, kulindana wachezaji kwenye rafu za ajabu ajabu, na vile vile nidhamu kwa hao waamuzi, hata kama watazingua, jitahidi kuzizuia hasira zako.
Anagonga
Mohamed Damaro, ile kawaida yake. Wewe je, Chagamba ndo hapo tunapozungumzia. Mohamed Damaro sasa hivi unamuona anagonga kwa sababu ipo Yanga. Lakini ukija kuangalia Mohamed Damaro ule ufinyu ambao walikuwa wanaupata Singida, yani ndio uchezaji wake ule ule.
Yani
Yani ule tafu. Kama unavyomwona Jeremy Jita hapo, ushamshuhudia huyo?
Hapana.
Kameruni mmoja huyo. Alikuwa anacheza Chelsea fullback moja ya pembeni. Umeona akija Kameruni anafinywa kati. Aiza namba 6 au sentafu moja. Mechi ikiwa ngumu sana anaambiwa sogea pembeni. Yaani Kameruni alikuwa anacheza takriban namba 3.
Ndio.
Namba 4, namba 5 anacheza na namba 6 anacheza.
Ndio.
Na fullback ya pembeni alikuwa anacheza anaitwa Jeremy Jita hapo. Neno unavyomuona Mohamed Damaro ile tafu, na huyo ndo hivyo hivyo. Ndo hivyo hivyo.
Sasa Miraji, Finali itakuwaje?
Yanga. Chagamba.
Finali hao.
Yaani mimi jana ningehuzunika sana kuona Singida anaenda kucheza finali.
Kwa nini?
Wale wawili wale, yoyote atapata matokeo, mwenzake lazima atamtambia sana.
Wawili kivipi?
Tutapata story katika Yanga na Azam, yoyote atapoteza finali. Tutapata story Itapatikana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, mpaka kwa wakuu wao wale juu tutapata story.
itapatikana.
Kutakuwa kuna matukio mengi sana
Yaani lazima kutakuwa kuna ka vibe fulani. Wao wamestahili.
Kwa hiyo maana yake angeingia Black Star na Azam, Chagamba, ingekuwa chini sana.
Ingekuwa hadhi yake kama
Ingekuwa chini, lakini kaingia Yanga, kaingia Azam. Ipo juu.
Miraji wamestahili.
Alafu tambua msimu huu hawajakutana.
Hawajakutana.
Kwa sababu si unaona ngao sasa hivi imepigwa mechi moja tu. Maana yake ngao ingepigwa mechi mbili, Yanga alikuwa anacheza na Azam.
Wangekutana.
Sisi kupo tunacheza na Black Star. Sijui unanielewa?
Kutoka hapo, wanaenda finali.
Maana yake wangekutana kwenye ngao, lakini kutokana na ngao sasa hivi imerudishwa kwenye mfumo wa mechi moja, tukacheza sisi na Yanga. Kwa hiyo hawajakutana. Sasa wameenda kukutana wapi? Visiwani. Kwa hiyo inaleta burudani. Na mapinduzi sasa yanakuja kwenye ile chachu yake ya zamani. Umeona ile chachu ya zamani, Yanga anapeleka mziki, Simba anapeleka mziki na Azam kipindiko bado bwana.
Azam anapeleka mziki. Bado hajaanza kushiriki.
Huyu bwana vipi huyu? Mimi nakutajia enzi kina Machupa mshikaji wangu, wewe babu unaongea vipi mzee wangu?
Zamani.
Azam janja, Azam juzi.
Lakini Miraji, tukizungumza fainali hawa wawili walioenda wamestahili.
Wamestahili.
Wamefeli, Singida wamefeli.
Wamestahili, wamestahili.
Wamestahili.
Angalia kwenye hatua zao za group stage. Mwangalie Azam, Mona mwangalie Yanga. Unaona kabisa hawa, mona kuna kitu wanakiandaa kwenye timu yao. Azam angalia vijana waliopewa nafasi, angalia Yanga wachezaji ambao kama kina Mohamed Damaro. Mona, mwangalie Max Nzengeli anavyopo anaweka standard yake kwenye ubora wake. Angalia Pacome ile pasi, kavunja mistari miwili Chagamba ile pasi.
Kutembeza pasi mhusika.
Chagamba ile pasi anapiga Iniesta.
Andres Iniesta.
Hey, anampiga David Villa ile pasi ile.
Kutanguliza.
Villa ile.
Kwamba wewe
Yaani unaweza kusema kama mabeki wamestopishwa ile. Kuna singeli moja inaitwa Ganda.
Kisha Ganda huyu apite.
Alafu unaambiwa ganduka.
Ganda Max apite.
Kipindi unaganduka ipo kwenye kamba ndio ile pale. Yaani mapasi anapiga kina Babu Pilo. Umeona kina Iniesta. Umeona? Ndio mapasi ya pale akina Bastian Schweinsteiger au mafundi na kutajia.
Bastian nimemshuhudia mimi.
Wakina George Hagi. Unamjua George Hagi?
Huyo sijamshuhudia.
Nenda kamuulize Robert Carlos George Hagi nani?
Alimfanya nini kwani?
Ilipigwa pasi Robert Carlos hajui ile pasi imepitaje.
Na
Mario Jada anapita kwenye fomu zake. Hiyo Galatasaray ya moto Chagamba.
Galatasaray ilikuwa na watu.
Chagamba wewe juzi.
Naona ndo najirudisha.
Hiyo miziki na kubwa hujamkuta George Hagi wa Galatasaray. Hujamkuta Mario Jada wa Galatasaray.
Ndio zinapita kama vile. Ila Miraji umegundua kama Max maeneo yale huwa akosi.
Chagamba ile pasi yenyewe kwanza umeiona?
Nimeiona Pasi ya macho.
Waliambiwa Ganda.
Nimemwona
Yaani ile Pacome kama ataka kurudi golini kwake. Alafu ule mpira ukija kuangalia unaweza kusema ule mpira Chagamba, yani kama vile ulikuwa unasogezwa na karimoti ulivyokuwa unatembea.
na karimoti
Yaani wale watu wanasema nenda wewe, nenda wewe. Max anapasia. Kipindi mnaenda tayari mshakosa.
Miraji, Max ashafunga goli la shoot.
Max hatutayatafuta, lakini magoli yake mengi sana.
Unapishana
Na jinsi anavyojiposition na kutokana na Yanga Baadhi ya wachezaji wanavyojuana. Kama Max akisogea pale hii uhakika.
Ukimwekea maeneo haya.
Pacome akisogea pale uhakika. Sijui yule Celestine Ecua akisogea pale uhakika. Yaani maana yake muunganiko wa timu yao ndio vile vitu tunavyovipata Chagamba. Lakini kama una muunganiko wa timu yako, kama tunavyocheza sisi vipande vitatu kweli. Umeona kama one touch, wa nyuma wa nyuma, wakati wakati, wa mbele wa mbele. Timu haina muunganiko. Tunalazimishwa na Azam tucheze vipi? Vile vitu huvipati.
Miraji, kuna uwezekano wa Azam kumlazimisha Yanga fainali?
Fainali ni fainali Chagamba. Ukija kuangalia mechi tatu walizocheza Azam, unaona kabisa Azam wapo tayari. Azam Wapo tayari.
wako tayari.
Ukicheki mchezo wa kwanza group stage, wa pili unaona mpaka ule mchezo waliocheza na nani? Walicheza na URA na hisi. Unaona kabisa wapo tayari Azam. Wapo Angalia hata Yanga, hata ule mchezo waliocheza na TRA.
tayari. Ndio.
Unaona kabisa wapo tayari, kuna vijana wanapewa nafasi. Umeona kama ule nilivyokutajia yule Ninju. Unaona kabisa, unaweza kusema kama alikuwa na muendelezo wa kucheza.
Kama alikuwemo.
Sio unamwangalia Shomari Kibwana, unaweza kusema kama ligi ya NBC alikuwa anafululiza kucheza. Maana yake mpaka mchezaji aliyokuwa benchi ipo tayari. Kwa hiyo kuingia fainali wote wamestahili. Tutapata mechi iliyokuwa mzuri sana. Umeona Azam hataki kelele, anataka kombe. Umeona Yanga hataki kelele, anataka kombe. Umeona? Kwa hiyo mechi itakuwa na utani nje, mechi itakuwa na utani ndani. Yaani mtu kapigwa dali afu anaongeleshwa, unasemaje? Huo ndo utani wa mpira huo Chagamba.
Lakini Miraji, tuzungumze kuna kitu hapa. Kiachana na fainali ya Mapinduzi ambayo tunaielekea.
Ndio.
Hapa kuna mambo mengi sana mimi nimekuja nayo. Cha kwanza, Allan Okello tayari nasikia ameshamalizana na Jangwani.
Yeah.
Kipindi cha CHAN ni mchezaji ambaye alifanya vizuri sana, tulimuona hapa katikati kwa sababu ligi ya kwa hatuifuatilii.
Ndio.
Wengi hatukufuatilia kuona uwezo wake, namba tunazo.
Ndio.
Na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakimzungumza yeye pamoja na Mpande kama nakumbuka.
Ndio.
Pamoja na kuna namba 10 Odhiambo yule.
Ndio, Odhiambo.
Austin Odhiambo.
Fundi wa mpira.
Ukaona watamani wale wachezaji.
Fundi wa mpira.
Hivi kama Ndo namba 1.
Odhiambo ndo namba 1.
Hao wengine wakafuata baadaye.
Wengine walikuwa kama vipenzi. Walikuwa wananishawishi afu wanishawishi. Wanishawishi au wanishawishi. Lakini Odhiambo, Odhiambo moja kwa moja.
Kwa mfano kama ndo Okello anatangazwa leo Young African, wewe kwako utajisikiaje kumkosa katika wale ambao ulikuwa unawatamani?
Kwangu mimi ni kawaida kwa sababu ni mchezaji ambaye staili yake anaocheza tunao wengi.
Ndio.
Maona ukimwangalia Ladack Chasambi, Edwin Balua, mpaka wengine unaona kabisa viwango vinashuka, hawapati nafasi unyamani. Kwa hiyo kwa Allan Okello, maona ni mchezaji mzuri, kama ataenda kufanya kitu Yanga, maona ni kitu ambacho kwangu mimi hakiwezi kuwa surprise. Yaani nakitegemea kufanya.
Ndio.
Lakini sio kitu ambacho mimi kinaniuma labda kwenda Yanga. Kwa sababu mimi ninao wengi wale.
Wako wengi.
Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Yaani sisi Chagamba pembeni kwenye mashavu Simba. Yaani utitiri.
Wapo.
Utitiri. Utitiri, viwango vinakuja vinashuka, vinakuja vinashuka. Kwa hiyo hata Allan Okello akija, atakuja kuwa kama kina Chasambi. Umeona? Chagamba, mimi sikufichi. Umemwona Ladack Chasambi, ukirudi nyuma umeona Simba ya Mgunda, kama angalia Ladack Chasambi. Alafu pata picha ingekuwa na kiwango kile wastani msimu mmoja mbele au miwili.
Asingekuwepo Simba.
Chagamba hawa kina Mpanzu wote wangekuwa na ficha viatu kwa ule dogo. Wote wangekuwa na ficha viatu. Sasa unamtamani vipi Allan Okello wakati mzao mwenyewe umeshindwa kumlea? Utamlea mgeni? Mwangalie Mpanzu, mwangalie Kibu. Mwangalie Budo. Chagamba. Hivyo unaweza kumlaumu unamleta Joshua Mutale?
Hapana, mimi nimemshuhudia.
Kwa kiwango alichokionyesha. Ndio maana mimi sitamani aje Allan Okello. Tumewachukua wachezaji national team wapo tayari, kwenye ligi wapo tayari. Wanacheza mashindano ya kimataifa kwenye ngazi ya kitaifa, wanacheza na vilabu. Wakina Joshua Mutale, lakini wamekuja kufia Simba. Unamtamani vipi Allan Okello aje kwako? Kwa hiyo kulinda kiwango chake, kulinda hadhi yake, bora aende Yanga.
bora aende sehemu
Bora Hapa atakuja kuwa kiwango chake.
aende Yanga.
Wauliza kina Pape Ousmane Sakho, angalia kina Peter Banda, walikuwa na viwango bora kuliko Allan Okello. Banda walikuwa wanamuita Robinho wa Malawi.
Na ilifika kipindi mpaka amecheza na Madrid.
Mpaka kaenda kucheza Ulaya. Tumemshawishi mpaka kaja hapa. Angalia Chagamba. Chagamba, si tumeuza pakubwa. Hatutaki mabadiliko kuanzia juu, hatutaki mabadiliko kuanzia chini. Lakini kiukweli kabisa Chagamba, mabadiliko ya Simba yanatakiwa yaanze kufanyika juu. Yaani yaanze top, yaje top, yaje top, yaje top.
Yeye aje top takriban watu 8 pale juu watoke.
Sasa hapo Miraji tutaenda kuzungumza baadaye, lakini kocha wako amezungumza anataka wachezaji watano wapya.
Unanielewa?
Dirisha hili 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 Miraji, kabla hajafungwa vyuma vitano.
Chagamba, hao wachezaji watano ndo kuna watu sasa hivi wanafanya mikono hivi.
Wanapiga dua zao na shukrani.
Wanajua riziki. Wanajua hii riziki.
Riziki.
Kama wachezaji watano waoneshi, namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule, analeta sifa. Ataenda kuchukua Miraji mara moja hapo kutoka Morogoro, ataambiwa Mkameruni huyu. Huyu Mkameruni.
Mkameruni.
Umenielewa? Maana yake utaenda kumchukua Mkameruni, umeona umri wake kiwango chake kishakuwa kama Miraji mara moja, ni Mkameruni kweli, lakini tayari kashakuwa veterani. Unaletewa pale. Anatakiwa aonyeshe na nani anamtaka.
Na aletewe hao hao.
Na aletewe hao hao. Lakini Chagamba hata kama akiletewa hao. Chagamba hakuna cha maana kitachoendelea.
Yaani hata kama
Mimi nakwambia Chagamba kuna bomu linaenda kufumuka hilo. Oya. Hii ardhi tulokanyaga mimi na wewe. Mona ya Mwenyezi Mungu aliumba mbingu yake na ardhi yake tulokanyaga mimi na wewe inatetemeka.
Nuclear ya kugeuza hivi.
Kuna bomu linaenda kufatuka muda si mrefu pale Unyamani. Tulia. Yaani sasa hivi lishawiva. Anasubiri mtu arushe hata kisindano tu.
Chuma kikubali.
Oya. Hey. Yaani mimi huyu kocha huyu Steve Barker anaposema anataka watano, namwangalia. Nasema huyu blaza bwana.
Ana masiara.
Huyu blaza ana masiara kweli huyu. Lakini acha tuone. Lakini Chagamba hakuna cha maana kitachoendelea. Tutashinda, tutafungwa. Tutasuluhu, tutashinda, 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 tutasuluhu, tutafungwa. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini mwaka huu sisi tutafanya vizuri ligi ya ndani. Kule Champions League kule tayari mimi nishakubali na nishatoa ushauri wangu.
Nishakubali yameisha. Watu waachane na kule.
Wawekeze nguvu ndani. Lakini kwa dalili ninazoziona ndani, watu wanasubiri sindano tu wafanye tidi.
Kitu kifanye
Alisema
Mzamiru Yassin anaenda TRA.
oya we, fundi wa mpira. Unajua Chagamba, nikwambia kitu kimoja.
Ndio.
Mzamiru Yassin kama atapata nafasi TRA ya kucheza, atawabeba sana.
Atawabeba sana.
Kwa sababu ni kiungo ambaye hachagui mchezo mdogo wala hachagui mchezo mkubwa.
wala mkubwa. Sahihi.
Yaani kikubwa akipata nafasi na ana uzoefu wote.
Sahihi.
Bona ataenda kuwapa kitu kikubwa sana Mzamiru Yassin. Sina hofu na Mzamiru Yassin.
Ndio.
Sina hofu na Mzamiru Yassin.
hofu
Najua umri wake umeenda, lakini kwa ligi ya ndani na bado ana kitu kikubwa sana.
Bado.
Kwa viungo wa sasa hivi hawa bado ana kitu kikubwa sana.
Ataonyesha kikubwa.
Ataonyesha kikubwa. Kweli mimi nakwambia, na atawaongoza baadhi ya wachezaji wa TRA. Njia ya kupita hii hapa, kulia hii, kushoto hii hapa. Sina hofu na Mzamiru Yassin. Etienne kama kapendekeza Mzamiru Yassin, umeona atampa kitu kikubwa.
Na mwenyewe atakuwa kaona
Ya. Na Mzamiru Yassin mimi ninachomkubali, hana mambo mengi. Hana mambo mengi, lakini ndo mchezaji alitakiwa awe na mambo mengi. Ushanielewa?
Hapana, sijakuelewa hapo.
Mzamiru Yassin ni mchezaji ambaye hana mambo mengi, anaitambua kazi yake. Lakini ndo mchezaji ambaye kama angeamua kujivunia, ni mchezaji ambaye itakiwa awe na mambo mengi.
Kwa nini haja na mambo?
Gambo hujamfuatilia Mzamiru Yassin. 7 ya 8 pilipili yule.
8 pilipili?
Ushanielewa?
Hapana.
Yaani 7 ya 8 pilipili. Wewe ukanielewa.
7 ya 8 pilipili.
Yule mboga 7 ya 8 pilipili yule Mzamiru Yassin, usimuone vile.
Kwa hana shida na hapa.
Hana shida. Yule hana shida na hapo. Yule kazikuta.
Zipo nyumbani, anaziona.
Zipo. Yeah, ukitaka kuamini mfuatilie nyuma ya pazia. Ndio utaamini. Mbona ila ni chaguo lake boli. Mbona na anajua mchezo wa mpira unahitaji nini.
Atacheza
Nidhamu anayo na ni mtu ambaye wa kujitoa. Lakini kama ingekuwa kama vijana wa sasa hivi, Mzamiru Yassin hata Simba asingefika. Angesema ajivunie nyumbani, Simba asingefika Mzamiru Yassin. Kama hawa wananua vituo test tayari, akapanga chumba na sebule tayari. Mazoezi saa 9, yeye anaamka 11 ndo anaamka.
saa 11.
11:30 tege huo viatu bado hajavaa. Angekuwa tayari mpira ana, lakini ni mchezaji ambaye kachagua, mimi passion yangu ni mpira. Haya mambo ya nyumbani mimi hayanihusu, mimi nataka nitengeneze yangu kupitia miguu yangu. Yule pale Mzamiru Yassin. Kwa hiyo mimi sina hofu na Mzamiru Yassin.
Ndio.
Kama atapata nafasi, mona na ataendelea kuwa kwenye ubora wake. Kuna kitu kikubwa sana atawapa TRA.
Miraji, tutabirie fainali ya Azam dhidi ya Young African Mapinduzi Cup.
Pemba.
Yanga na 55, Azam ana 45.
Ila haina suluhu.
Suluhu si penati. Mimi natabiri mshindi hapo.
Yaani mshindi.
Iwe kwa penati, iwe goli moja.
Mbona kama Azam mmempa nyingi kidogo?
Yanga 55.
Kwa 45.
45 Azam.
Maana hapa mmepishana 10.
10 5.
Yaani 10, 55.
Ukichukua 5 za Yanga, weka kwa Azam inakopo ngapi?
50 kwa 50.
Sasa nimechukua 5 za Azam, nimepeleka kwa Yanga.
Ndio Yanga umeenda kumpa 10 sasa. 45 55, yani 10 zaidi ndio anazo Yanga.
Sasa wewe ukiweka 10 sina kopo 105.
Yaani 55.
Wewe subiri nikwambie kitu kimoja. Huku 50, huku 50.
Ndio.
Si ndio? Umetoa huku 5.
Ukapeleka huku.
Imekuwa huku imeongezeka ngapi?
Hii inakuwa 55.
Imeongezeka ngapi?
5.
Sasa kwa hiyo Yanga kwenye asilimia zangu nimemuongeza 5, ambazo hizo 5 nimeenda kumpola Azam.
Kwa hapa bingwa kama ashaanza kuonekana.
Au si utabiri wangu mimi?
Ila Azam anaweza kambishia Yanga kweli.
Sishangai. Sishangai. Sishangai, hilo ni mzani wangu mimi. Ndio maana nimempa 5. Ndio maana nimempa Ni 45 kwa 55.
Umempa 5.
Wastani wa kawaida hujapishana sana. Mechi zote nimeziangalia, za Azam nimeziangalia, za Yanga nimeangalia.
Na wote walikutana na TRA, URA.
Na hapo mimi nawajua wale wamba wanavyoliona kombe.
Wote wawili.
Wale wamba jua sasa hivi hawataki kero, hawataki dharau. Wale wamba, alafu akishaliona kombe lazima umpe asilimia zake hata 5 Chagamba.
Miraji, nimeangalia AFCON. Ulisema ile kauli ya kwamba Morocco hatakuja kukutana na mechi ngumu tena kama ile ambayo tulimpa sisi Tanzania.
Chagamba si watu wa mpira, sisi watu wa mpira.
Nimeona jana.
Sisi watu wa mpira nilikwambia Chagamba, sisi siku zetu tulikuwa bora. Umeona tulitengeneza nafasi. Ila hatukuwa bora kwenye kutumia nafasi. Tulikuwa bora kwenye kutengeneza nafasi, hatukuwa bora kwenye kutumia nafasi. Sijui unanielewa, lazima tukubali ule ni uzembe. Hakuna kutetea hiyo sehemu. Refa na makando kando yake, lakini wachezaji wana lawama zao. Hauwezekani Chagamba unaenda kucheza mchezo mkubwa, wewe unatakiwa uwe tayari kuliko huyo mkubwa, alafu unaenda kupoteza nafasi kama ile. Ile nafasi ya Msuva kweli? Chagamba? Msuva kweli? Mimi Chagamba pale mimi bado. Ile au nafasi ya Faisal Salum unaenda kumtetea vipi?
Nigeria na Algeria leo maana ndo mechi ngumu.
Hiyo mechi tafu, ila nafasi kubwa nampa Super Eagles. Nigeria nampa nafasi kubwa na magoli yake fulani hata utarajii, afu mechi imeisha. Kama jana Senegali. Kama jana Senegali, kosa moja tu la Diarra, mechi imekauka.
Imeishia hapo hapo. Watu wamejitafuta.
Imekauka. Yaani zile mechi ndo zinakuwaga hivyo. Yaani kuna magoli fulani ya ajabu ajabu. Mimi nilikwambia Chagamba, wale Morocco unakuja kushangaa wanafika mpaka fainali. Hii robo nusu wanaweza asipate mchezo mgumu. Si umeona ile? Umeona ile?
Ndio.
Jana Kameruni, si umeona? Kachukuliwa kipindi cha kwanza, kachukuliwa kipindi cha pili.
Nimeiona. Cha pili. Yaani kapiga vipindi vyote.
Vipindi vyote kachukuliwa. Sawa, kajitahidi kujikakamua, lakini sio kama sisi. Kameruni hakupata nafasi kama sisi. Sisi ile mechi tungebadilisha mifumo miwili.
Miwili.
Mfumo wa kwanza kwetu sisi kwenye utulivu, mfumo wa pili kwa wao Morocco kwenye kuchanganyikiwa.
Wangechanganyikiwa wao. Kwanza wako nyumbani, wangevurugika akili.
Lakini sisi tumeenda kujifichia kwa refa. Unashangaa refa marefa wa Afrika. Yaani sisi tuna ugani na marefa wa Afrika. Ile tumeenda kujificha. Kulazimisha furaha wakati hatutaki kukubali makosa yetu. Cha kwanza tumepita kwa pointi 2 kwa kadari ya Mungu. Wapo watu walikuwa na pointi 2. Cha pili mechi imetukubali, twende tukaoneshe. Chagamba hauwezi kuwa mkubwa bila mwenyewe kuhitaji ukubwa. China unavyomuona yule alihitaji ukubwa baada ya kuona dharau zinazidi. Marekani yule aliona nahitaji ukubwa baada ya kuona dharau zimezidi. Wakubwa wote duniani Chagamba walianza kudharaulika kabla kuwa wakubwa, wakachukua zile dharau kama changamoto, wakawa wakubwa.
Kabla ya kuwa wakubwa. Kama changamoto.
La sasa hizi Chagamba unatakaje ukubwa unamkosa Morocco mechi kama ile? Chagamba Morocco mpaka anaingia fainali hatopata mchezo mgumu kama wetu sisi.
Na hiyo ndio kauli yake tena anaizungumza leo kwa mara nyingine tena. Ukumbuke ya kwamba nilikuwa Songasi, uwanja ambao Miraji anafanya mazoezi hapa Mbande, lakini pia tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Utapata bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi. Usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya makazi pia inapatikana MJN, na bima kwa ajili ya biashara yako inapatikana MJN, ambao makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na ukihitaji huduma zao Ukiwepo mbali na Dar es Salaam, hata Dar es Salaam wenyewe bila kuhitaji kufika makao makuu, fika kwa mawakala wote wa MGen watakupatia bima kutoka MGen. Kauga Kanzu Classic ambaye tuko naye mkono wa kushoto anakutuwezesha sisi, anakupa wewe mavazi nadhifu kabisa ama muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu kabisa ni jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa wale walioko Dodoma utawapata Kauga Masjid Gaddafi pale pamoja na Raha Leo. Serenity Sauna wanaokupa huduma ya massage, spa pamoja na sauna wanapatikana Tabata Kinyerezi. Waone wao kwa ajili ya kupata huduma ya mazoezi kiafya, kinga kabla ya kufanya tiba.